Habari na karibu sana mwanamichezo kwenye chaneli yako pendwa. Hapa tunajadili taarifa kiundani zaidi kuhusiana na soka la ndani la Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa kutoka hapa na uwe miongoni mwa watazamaji na wasikilizaji pendwa wa channel hii ya michezo. Na bila kupoteza muda na kuletea kikosi ambacho Simba Sports Club wamesafiri nacho kwenda Tunisia kuwavaa Sports Club Sfaxien ambao ni wapinzani wao katika kundi la shirikisho barani Afrika. Ikumbukwe kuwa Simba Sports Club walipata ushindi wa dakika za jioni kwelikweli, ambapo Kibu Dennis aliipatia Simba Sports Club goli muhimu na kuzoa pointi zote tatu, ikiwa ni mchezo wa round ya tatu katika mashindano ya shirikisho ndani ya Tanzania, ambapo Kibu Dennis aliipatia Simba goli la dakika za mwisho na kuiwezesha Simba kuwa na pointi 6 mpaka hivi sasa. Hiki ni kikosi ambacho Simba wamesafiri nacho kuelekea Tunisia. Tukianza na goalkeepers au walinda milango, Musa Kamara, goalkeeper nambari 1 huyu wa Simba, amesafiri na kikosi. Walinda milango wengine ni Hussein Abel pamoja na Ali Salim Katoro. Upande wa mabeki, beki mmojawapo ni Karaboue Chamou. Huyu ni mchezaji mahiri kabisa ambaye anachukua mbavu ambayo huwa anacheza Shabalala na ameonyesha umahiri mkubwa hasa akiingia katika kushambulia na kukaba. Ukuta wa Yeriko Che Malone Fondoh pia yupo, Abdurazak Hamza, Valentin Nouma, Mohamed Hussein, Shomari Kapombe na Kelvin Kijili. Hawa ndio mabeki ambao wameweza kusafiri na timu. Tukienda katika upande wa viungo, Mzamiru Yasin, unaweza ukamwita nungunungu au kiungo punda. Mzamiru Yasin amesafiri na kikosi. Mwingine ni Fabrice Ngoma, Yusuf Kagoma, Elie Mpanzu, usajili mpya huu ndani ya dirisha dogo, Augustine Okejepha, Kibu Dennis mkandaji, huyu ndiye aliipatia Simba goli la pili mnamo mchezo dhidi ya Sfaxien, na Debora Fernandez pia yupo, Ladack Chasambi, Awesu Awesu na Jean Charles Ahoua. Hao ndio viungo ambao wameweza kusafiri na Simba Sports Club. Upande wa washambuliaji ni Leonel Ateba na Steven Mukwala. Hao ndio wachezaji ambao Simba Sports Club wameweza kusafiri nao kuelekea Tunisia kwenye mchezo wa round ya 4 dhidi ya Club Sfaxien ya Tunisia. Je, Simba ataibuka na ushindi? Mimi na wewe yetu macho.